Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye The Info TV ili uwe wa kwanza kupata updates ya stori kali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika.
Mara umekaa hivi tako upande hivi.
Kama nani?
Nini? Kwani vita?
Ndio wale sasa ndio wanabambanya wale. Yaani akikuangalia tu, huyu ana hela ile inakuja anajificha. Karibu kubali tunabambanya.
Na ndio maana huwa mnakamatwa akina Ambika.
Lakini unakwambia wewe msalamu bwana.
Kwa nini tu usifuate sheria?
Akija basi alipigie. Poa.
Eti Ambika, kwa nini tu usifuate sheria? Site mila ziache hata kama utumii. Ni umeng'oa site mila.
Bwana,
Sasa umeng'oa site mila.
kama kule nyuma kina miti. Kila kang'oa, yaani
Pikipiki haina site mila, mnang'oa hiyo hapo cheki mlinani pikipiki ulinunua na site mila mara umetoa.
kama unapigwa faini.
Mara mnaendesha mna ile mifumo yenu mnakanyagagia vindala mnaviachia vinakuwa hivi, mnaviweka kwa pembeni hivi.
Kaisha. Kuna sehemu moja pale hapo kuna watu wanakaa kwanza.
Sasa nini?
Kanda mbili huyo. Sasa vile unajua unakamata mbele.
Mbele kunakuwa kuna traffic.
Yaani maskari wanakuja, yaani kashatoa tangazo. Au helmet huyo, yaani helmet hujavaa. Ujue mbele
Sasa hao wanaokuchomea kwamba element huyo ni nani? Boda boda wenzio.
wao mashushushu wale magambo.
Ni wale wagambo mashushushu.
Ukipita tu pale wanaambiwa na wewe helmet huyo, helmet ya leo. Sasa kutoka barabarani ndio anakusimamisha.
Ndo anachokifanya. Lakini ile inasaidia kidogo vijana kubadilika kwenye bodaboda au hamna kitu?
Si tunakuogopa hata kwenda, tunaenda kwa wasalamu.
Ndo kinachotokea. Hivi kwani ukikamatwa kwenye bodaboda faini ni shilingi ngapi?
Unaogopa tena kwenda.
Mfano wewe bodaboda yako ikakamatwa, askari akaenda akaifungia.
Kama 10,000 kila kosa.
Ni elfu kila kosa ni 10,000. Kwa mfano umekamatwa umekuta hauna site mila 10,000. Hauna sijui nini 10,000.
Hata kama nimekusema 15,000, 50,000.
Basi kumbe hiyo inasaidia bwana bodaboda wajifunze.